Na utajiri halisi. Maana kuna utajiri mwingine unaweza ukawa ni utajiri tu wa kuongea, lakini ule ni utajiri halisi.
Hebu tuambie mafanikio ambayo umeyapata baada ya kutoka kwenye uchuuzi mpaka kuja kuwa mkulima na kuwa mkulima.
Ni kwa kweli mafanikio niliyoyapata ni mengi, nayoweza nikayakumbuka hata ni kama mawili hata matatu, lakini nimefanikiwa kujenga nyumba Makambako moja, huku mashambani nimefanikiwa kujenga nyumba moja, nimefanikiwa kununua ng'ombe, nimefanikiwa kununua na gari. Kwa hiyo kwa kweli naona mpaka mafuta anapokuwa analisema watu wakichukua hatua lazima utajiri waupate. Ndio, kwa hiyo
Unaitwa nani?
aha, naanza upya. Naitwa Julia Enoko Elia, ni mkulima,
Ndio. Ndio. Wa wapi? Mkoa gani?
ni mkulima wa Lango la Baraka, kijiji cha Ilala Simba, mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa vijijini.
Ndio. Umekuwa.
Ndio.
Na kuona uko kwenye shamba la miwa. Unaweza kutuambia kwa kifupi historia yako ilikuwaje mpaka ukaanza kulima miwa?
Ni kweli niliamua kuanza kulima miwa baada ya kupewa agizo kutoka madhabahuni kwamba mwende mkalime. Nikaangalia zao ambalo linaweza kawa ni rahisi, ambalo litakuwa halina gharama, nikiwa bado sijapata mtaji, nilime kilimo gani? Ndio nikaja nikatafuta, nikaamua kulima miwa.
Ni aina gani ya miwa ambayo umeilima?
Hii aina ya miwa inaitwa gungala kwa lugha ya hapa. Sasa sielewi kwa lugha nyingine inaitwaje, ila ni milaini ambayo ni mepesi kwa ajili ya kutafuna.
Ndio.
Ndio.
Labda unaweza kuzielezea zile hatua za ulimaji mpaka kuja kuuza.
Ndio, unafika unaandaa hili shamba, ukishaandaa unatafuta miwa yenyewe kwa mtu aliyelima miwa, unaweza ukaenda ukanunua miwa yenyewe au ukakata zile mbegu za miwa huku mwisho unakishakata, lazima inatoka ile mbegu. Ukishachukua ile mbegu ndio unakuja kuiweka bustanini. Kwa ukishaweka hapa bustanini, basi inaendelea kukua. Kwa hiyo ni kupalilia na kuiweka iwe safi. Basi inafika majira kama miezi 6, maana nilipanda wa 10, mwezi wa 6 nategemea kuvuna. Kwa hiyo ni kama miezi 8 au 9.
Kwa hiyo hamna cha mbolea, hakuna cha kemikali yoyote, dawa yoyote ya kutunza wala ya kupandia wala nini.
Ndio, hamna kemikali zote unazotakiwa utumie mbolea ya kupandia wala cha nini, ila ukitaka kuweka watu tunaamua wakati wa kupanda unaweza kaamua ukatumia samadi, mbolea samadi ndio ukisha kumwagilia basi hiyo hiyo kulingana na ule unyevu, basi miwa inaweza inakuwa kwa urahisi.
Katika heka mbili ulizolima ulitumia mtaji kiasi gani?
Katika eka mbili hizi nilizolima nafikiri hata 400,000 haifiki, kwa sababu mtaji ni kulima tu. Nilivyoweka tu tukaendelea kulima, tulivyolima na bustani hizi kukodi, unakodi 50,000 ngapi, basi mnakubaliana, kwa sababu hii ukilima, ukipanda ya kwanza ukivuna, basi unapalilia tena, itakuwa mingine tena utavuna. Kwa hiyo sio ya kupanda kila mwaka. Ina maana kama hii unayoiona kwa sasa, ina maana hii mingine ilishavunwa. Kwa hiyo iliyovunwa tukawa tumekata tu gari mbili ambazo ni zile fuso mbili. Ukikata zile gari unapata, nashukuru Mungu nilipata kiasi, maana niliuza mpaka nikapata 1,400,000. Kwa hiyo kwenye eka mbili hizi.
Kwenye heka mbili.
Tena hata eka mbili hazikufika, eka mbili zimeongezeka sasa hivi kwa sababu mara ya kwanza kila mwaka unapanda kidogo, ukipata zile mbegu unazopata unahamishia sehemu nyingine.
Ndio.
Ndio.
Labda ni zao gani jingine ambalo ni rahisi kulilima kwa yule mkulima ambaye pengine anafikiria ana mtaji mdogo au bado ana hofu kuanza?
Ni zao ambalo naweza nikapendekeza mimi ambalo ni jepesi kulima, kuna miwa na alizeti.
Ndio.
Hizo ni bora zaidi kwa sababu hakuna gharama inayotakiwa mtu achukue kwa muda huo anaokuwa anaanza. Kwa hiyo anaweza analima tu shamba, anaandaa, anapanda mbegu na kupalilia. Basi alizeti hakuna kuweka mbolea wala miwa hakuna kuweka mbolea. Kwa hiyo hilo zao ni jepesi sana ambalo mtu akichukua hatua tena kwa muda mfupi, basi anakuwa ameshapata mafanikio.
Na alizeti inachukua muda gani tangu kupanda mpaka kuvuna?
Kwa alizeti kutoka kupanda hadi kuvuna, kwa mfano kama huu mwezi wa hii February, ina maana akishapanda mwezi Mei hadi Juni atakuwa tayari ameshaanza kuvuna.
Na nani, heka moja inaweza ikatoa magunia mangapi ya alizeti?
Kwa sasa tunachoshukuru Mungu, kwa sasa hivi wameleta mbegu fulani ambayo ni hybrid. Inaonekana kwa eka moja inatoa gunia 12. Kwa hiyo kwa gunia 12 ukipiga hesabu za haraka haraka, kama umetumia 300,000, nafikiri unaweza kuona tatu ukiuza 50 50, unaweza kupata hata faida inapatikana.
Una yapi sasa kuambia wale ambao bado wanawaza, wanajishauri, wengine wanaogopa kuingia kwenye kilimo?
Yaani ambalo mimi naweza nikawashauri ambao wale ambao wanaogopa wasiogope. Kulima ndio sehemu ya utajiri. Kwa hiyo achukue tu hatua, anaweza kalima eneo dogo anavyotaka kuangalia, alafu baada ya muda akishajua sasa jinsi ya kufanya, basi pale ndio anaweza akaamua kulima eneo kubwa, kwa sababu atajua nini anakifanya.
Upo tayari kuwapokea labda wale ambao wanataka wajifunze kwako kwa kulima, kuthubutu kulima, au namna ya kilimo labda kile cha nyanya, kilimo cha alizeti hiyo, miwa, waje uwafundishe, uwaelekeze zaidi?
Yaani nipo tayari kuja kuwafundisha na kuwaelekeza, na nikawa hata kama mabwana shamba hawapo wanaokuja kuwatembelea, nipo tayari kuwasaidia kusudi wote tuwe njia moja, tufuate agizo la mpaka mafuta.
Ehe, unalizungumziaje sasa hilo agizo la mpaka mafuta?
Kwa agizo la mpaka mafuta tunalopewa kutoka madhabahuni ni halisi. Ni halisi, na watu wakichukua hatua lazima wawe matajiri na lazima uwe tajiri. Kwa sababu nikiangalia mahala nilipotoka mpaka pale nilipo sasa, bila madhabahu nisingekuwa pale, kwa sababu wazo lile lilikuwa hamna. Nilikuwa najua kukaa mjini ndio bora zaidi, kumbe kukaa shambani ndio bora. Kwa hiyo kwa sasa naomba watu wachukue hatua, wakamilifu wachukue hatua, makuhani wote wachukue hatua na kuambia watu madhabahuni kwamba kilimo, watu wote wakienda mashambani ndio bora zaidi kuliko kukaa mjini kufanya biashara.
Labda pia na serikali una yapi ya kusema kwa habari ya namna ambavyo wamewasaidia? Kuna mambo mbalimbali ambayo yamefanywa kwenye kuondoa, punguza bei za pembejeo, kutoa nani bei elekezi. Una yapi ya kusema?
Kwa serikali, yani kwa sasa hivi serikali naweza nikasema kama wameungana na mpaka mafuta, kwa sababu kwanza mpaka mafuta ametuhimiza twende shambani kulima. Serikali imepunguza bei za pembejeo. Kwa hiyo nafikiri ukiangalia taifa, yani
Na kanisa.
taifa na kanisa ni kitu kimoja.
Ndio.
Ile nafsi zinaonekana zimeungana, kwa sababu kila kinachofanyika madhabahuni ndicho kinachofanyika serikalini. Kwa hiyo kwa hatua hii ya sasa hivi ya serikali kupunguza bei ya pembejeo, ni watu tu wenyewe kuchukua tu hatua, kwa sababu kila sehemu inaonekana kuko sahihi.
Labda nikuulize, ukiwa ni ambaye tayari uko shambani na umethubutu kwenda kulima, lile tendo la mpaka mafuta kuchukua jembe yeye mwenyewe akatoka ndani mahali pa chumba cha ukamilifu cha kupokea, kuongea na Mungu, kupokea message, kupokea ufunuo, akaja akaenda shambani, kwako wewe umelionaje?
Yeah. Yaani kwangu mimi,
Na hapo wakati watakatifu makuhani bado wanagwaya, bado wanahofia, bado hawajachukua hatua.
yaani kwanza mimi nilivyokuja tu siku nilivyoangalia nikaona yeye ndio ameinua ile jembe anaanza kulima. Kwanza pale ina maana alikuwa anawadhihirishia, kwa sababu kukaa na kuongea ikaonekana haitoshi, akaamua kufanya kwa vitendo. Kwa maana kuona makuhani bado kuhani hajaamua kuchukua hatua na mkamilifu hajachukua hatua, wakati pale ina maana kila kitu pale tunaweza kusema kimekaa sawa sawa, maana ameamua kwenda kuweka jembe kusema, maana ana uwezo wa kusema achukue trekta mlima akaonyesha kwa kidole, lakini akachukua jembe na kuanza kulima, yani kukudhihirishia wazi kwamba kulima sio mpaka uwe na hela tayari kwenda kuanza kuonyeshea trekta lilime.
Ndio.
Ina maana unaweza ukachukua jembe na ukalima, na ile pale ile ndio mwanzo. Kwa hiyo ameenda kwenye ile mwanzo yenyewe kwamba unaweza ukafanya kazi kwa kutumia namna hiyo. Ndio.
Kwamba ile baba ametoka, alafu mwaka juzi amelima mpunga akapata zaidi ya magunia 60.
Ndio.
Lakini watakatifu tukaja Wengine wa makuhani wakalipiwa kodi za nyumba, wengine tukaja tukachukua madhabahuni tuka. Unachukuliaje wewe ukiwa mkulima ambao ulithubutu tangu mwaka wa 4 wa kanisa mpaka leo?
Kwa kweli kama mimi mkulima niliyekuwa nimethubutu, niliyepewa lile agizo na nikachukua hatua, kuona mpaka mafuta amechukua jembe na kwenda kuanza kulima, ina maana ile pale ni kitu ambacho unaweza kusema ameshachukua jembe kuweka vile, baada ya kuona, ina maana watu hatujachukua hatua ya kufanya lile jambo. Kwa hiyo ujue kwa mtu mzima unaamua, unaona mtu baada ya kuchukua ufunuo tuwe tunafundishwa mengine, maana hii hatua tulishapita. Unaona mpaka mafuta anachukua tena anarudi tena nyuma kwenda kuonyesha natakiwa tulime namna hii tena, unaambiwa ukalime viazi ambavyo havitumii gharama ya aina yoyote. Kwa hiyo kiasi kwamba na maana ulikuwa unapewa tu jibu kwamba kulima sio lazima utumie gharama. Kwa hiyo lile neno kwa mtu mzima na kwa sisi ambao tunaufahamu tayari, mtu anakuja anaenda kulima, basi unaonekana sio mtii, kwa sababu ingekuwa ni mtii angekuwa hili hapa ameshafuta kwamba hili nilishalifanya, nimeshawafundisha, ameshaingia, basi anatafutia ufunuo mwingine kwamba sasa hivi tunatoka kama ni kufungua viwanda, tunaanza tukwambia sasa hivi tunatakiwa tufanye hivi, kwamba kulima tumeshalima tayari vimeshaonekana, basi tunaonyesha kwamba sasa hivi mfungueni viwanda, tafuteni masoko ya viwanda, lakini sio tena tunaanza tunaonekana bado narudi tena kuendelea kulima. Kwa hiyo pale tunaonekana sisi wa makuhani na watakatifu wote sisi sio watii.
Hali ya soko ikoje kwa zao la miwa, zao la alizeti na mazao mengine?
Hali ya soko lipo, kwa sababu hata sasa hivi hali ya soko lipo, kwa sababu kama ukichukulia miwa ikishakomaa, basi wanunuzi wanakuja kununua hapa hapa shambani.
Ndio.
Na alizeti unaweza kama kwenda kuchuja mafuta ukauza mafuta, na muda unavyochuja wa kununua yupo pale pale. Kwa hiyo kila kitu ina maana kuhusu upande wa soko kwa mazao kama haya, ninaona kuko sawa.
Imekuwa shamba la miwa hilo.